Yenu alama 10. Overall winning grade 5 na watoa alama 10. Overall nimeamua saa hii, kesho nitatangaza kwamba baada ya kama nyinyi mtakuwa washindi nitatoa alama 10.
Mji huo ulikuwa katikati ya jangwa kubwa. Jamii tatu, jamii ya kaskazini, ya kusini na ya kati, zilitegemea maji ya kisima kimoja, lakini maji haya yalikuwa yakipungua kisimani kila uchao. Je, kulikuwa na watu waliokuwa wakiyaiba? Tosha, Shana na Pato walikuwa marafiki kutoka jamii hizo tatu. Marafiki hao waligundua kuwa viumbe waliotoka katika sayari ya mbali ndio walikuwa wakiyaiba maji kisimani. Viumbe hao waliitwa Shida, lakini watu hawakuyaamini maneno ya watoto hao. Mkuu wa polisi aliitisha mkutano pale kisimani. Watu walipokwisha kukusanyika, mtu mmoja kutoka kusini alipaza sauti, "Watu wa kati ndio wezi wa maji." Mwanakati mmoja akasema, "Mwizi ni wewe, ndiyo maana unaisingizia jamii yetu." Wanakaskazini wakaonyesha vidole wanakati wakisema, "Wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa." Wanakusini wakaonyesha vidole wanakaskazini wakisema, "Wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa." Wanakati wakaonyesha vidole wanakusini wakisema, "Wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa." Chifu aliwaomba watu wanyamaze. "Tumekusanyika hapa ili tujue ni nani anayeiba maji yetu." Pato akasema, "Mimi niliwaona wezi hao, ni viumbe wenye umbo lisilopendeza na wana majipu mwilini. Mimi niliwasikia." Tosha akapaza sauti. Walizungumza kwa sauti za kukera kama sauti ya mashine. Walisema, "Binadamu huyu anatusikia. Tumejaribu kunyonya maji yake lakini ana kinga fulani. Watoto hao watatu wakiungana watatuangamiza." Mimi nilisikia mawazo yao. Shana akasema, "Viumbe hao wana nia ya kunyonya maji yote mjini." Mwanakati mmoja akasema, "Mwanakusini huyu ni kipofu, anajua nini?" Shana akasema, "Ulemavu si ukosefu wa uwezo." Watu wakaanza kugombana, wakaangaliana kwa hasira, wakakunja ngumi na kurushiana vikali. Mkuu wa polisi alipuliza kipenga, nao maafisa wa polisi wakanyosha bunduki zao. Pato akasema, "Tukiungana nguvu zetu zitawaangamiza akina Shida." Marafiki hao watatu wakashikana mikono. Pato akapaza sauti, "Jamii zilizoungana zitawaangamiza." Shana akasema, "Marafiki walioungana wataangamiza." Tosha akaongeza, "Nguvu za umoja zitawaangamiza."
Wow, wow. Sikia kupandisha na kushusha sauti, yaani Shada na Kiimbo.
Mji huo ulikuwa katikati ya jangwa kubwa. Jamii tatu, jamii ya kaskazini, ya kusini na ya kati, zilitegemea maji ya kisima kimoja, lakini maji hayo yalikuwa yakipungua kisimani kila uchao. Je, kulikuwa na watu waliokuwa wakiyaiba? Tosha, Shana na Pato walikuwa marafiki kutoka jamii hizo tatu. Marafiki hao waligundua kuwa viumbe waliotoka katika sayari ya mbali ndio waliokuwa wakiyaiba maji kisimani. Viumbe hao waliitwa Shida, lakini watu hawakuyaamini maneno ya watoto hao. Mkuu wa polisi aliitisha mkutano pale kisimani. Watu walipokwisha kukusanyika, mtu mmoja kutoka kusini alipaza sauti, "Watu wa kati ndio wezi wa maji." Mwanakati mmoja akasema, "Mwizi ni wewe, ndiyo maana Mimi nilisikia mawazo yao. Shana akasema, viumbe hawa wana nia ya kunyonya maji yote mjini. Mwanakati mmoja akasema, mwanakusini huyu ni kipofu, anajua nini? Shana akasema, ulemavu si ukosefu wa uwezo. Watu wakaanza kugombana, wakaangaliana kwa hasira, wakakunja ngumi na kurushiana vikali. Mkuu wa polisi alipuliza kipenga, nao maafisa wa polisi wakanyosha bunduki zao. Pato akasema, tukiungana nguvu zetu zitawaangamiza akina Shida. Marafiki hao watatu wakashikana mikono. Pato akapaza sauti, jamii zilizoungana zitawaangamiza. Shana akasema, marafiki walioungana watawaangamiza. Tosha akaongeza, nguvu za umoja zitawaangamiza.
Wow, asante sana. Tuwapigie makofi grade ya sita. Grade ya sita gani? Haya, walikuwa Joy, si ndio? Haya, twende kabisa, tutaketi tutaambiwa alama zetu hapo kesho. Wow, six piece. Asanteni sana. Wasaidiwe kupangwa tafadhali. Harakisheni Bwana Hadha, asante, saidia kupanga. Six piece, six piece, six piece. Creativity, ubunifu na kufanya kazi kwa kasi. Asante. Ubunifu, ubunifu wanafunzi. Ubunifu wa hali ya juu, creativity, sauti na haraka. Twende kazi.
Mji huo ulikuwa katikati ya jangwa kubwa. Jamii tatu, jamii ya kaskazini, ya kusini na ya kati, zilitegemea maji ya kisima kimoja, lakini maji hayo yalikuwa yakipungua kisimani kila uchao. Je, kulikuwa na watu waliokuwa wakiyaiba? Tosha, Shana na Pato walikuwa marafiki kutoka jamii hizo tatu. Marafiki hao waligundua kuwa viumbe waliotoka katika sayari ya mbali ndio walikuwa wakiyaiba maji kisimani. Viumbe hao waliitwa Shida, lakini watu hawakuyaamini maneno ya watoto hao. Mkuu wa polisi aliitisha mkutano pale kisimani. Watu walipokwisha kukusanyika, mtu mmoja kutoka kusini alipaza sauti, watu wa kati ndio wezi wa maji. Mwanakati mmoja akasema, mwizi ni wewe, ndio maana unasingizia jamii yetu. Wanakaskazini wakawanyoshea vidole wanakati wakisema, wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa. Wanakusini wakawanyoshea vidole wanakaskazini wakisema, wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa. Wanakati wakawanyoshea vidole wanakusini wakisema, wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa. Chifu aliwaomba watu wanyamaze. Tumekusanyika hapa ili tujue ni nani anayeiba maji yetu. Pato akasema, mimi niliwaona wezi hao, ni viumbe wenye umbo lisilopendeza na wana majivu mwilini. Mimi niliwasikia. Tosha akapaza sauti. Walizungumza kwa sauti za kukera kama sauti ya mashine. Walisema, binadamu huyu anatusikia. Tumejaribu kunyonya maji yake lakini ana kinga fulani. Watoto hawa watatu wakiungana watatuangamiza. Mimi nilisikia mawazo yao. Shana akasema, viumbe hawa wana nia ya kunyonya maji yote mjini. Mwanakati mmoja akasema, mwanakusini huyu ni kipofu, anajua nini? Shana akasema, ulemavu sio ukosefu wa uwezo. Watu wakaanza kugombana, wakaangaliana kwa hasira, wakakunja ngumi na kurushiana vikali. Mkuu wa polisi alipuliza kipenga, nao maafisa wa polisi wakanyosha bunduki zao. Pato akasema, tukiungana nguvu zetu zitawaangamiza akina Shida. Marafiki hao watatu wakashikana mikono. Pato akapaza sauti, jamii zilizoungana zitawaangamiza. Shana akasema, marafiki walioungana wataangamiza. Tosha akaongeza, nguvu za umoja zitawaangamiza.
Haya, tuwape makofi. Makofi haya.
Makofi makubwa, makofi makubwa tafadhali. Six love, six love, six love, upendo, upendo. Sema upendo. Sema upendo. Upendo. Siwasikii, sema upendo. Aha, tunawaona wanakuja kwenye jukwaa, wamejimwaya mwaya na mwalimu wao akiwaongoza. Sema wamejimwaya mwaya.
Yalikuwa yakipungua kisimani kila uchao. Je, Watu wa kati ndio wezi wa maji. Mwanakati mmoja akasema, mwizi ni wewe, ndiyo maana unasingizia jamii yetu. Wana kaskazini wakaonyesha vidole wanakati wakisema, wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa. Wanakusini wakaonyesha vidole wanakaskazini wakisema, wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa. Wanakati wakaonyesha vidole wanakusini wakisema, wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa. Chifu aliwaomba watu wanyamaze. Tumekusanyika hapa ili tujue ni nani anayeiba maji yetu. Pato akasema, mimi niliwaona wezi hao, ni viumbe wenye umbo lisilopendeza na wana majipu mwilini. Mimi niliwasikia. Tosha akapaza sauti. Walizungumza kwa sauti ya kukera kama sauti ya mashine. Walisema, binadamu huyu anatusikia. Tumejaribu kunyonya maji yake lakini ana kinga fulani. Watoto hao watatu wakiungana watatuangamiza. Mimi nilisikia mawazo yao. Shana akasema, viumbe hao wana nia ya kunyonya maji yote mjini. Mwanakati mmoja akasema, mwanakusini huyu ni kipofu, anajua nini? Shana akasema, ulemavu sio ukosefu wa uwezo. Watu wakaanza kugombana, wakaangaliana kwa hasira, wakakunja ngumi na kurushiana vikali. Mkuu wa polisi alipuliza kipenga, nao maafisa wa polisi wakaonyesha bunduki zao. Pato akasema, tukiungana nguvu zetu zitawaangamiza akina Shida. Marafiki hao watatu wakashikana mikono. Pato akapaza sauti, jamii zilizoungana zitawaangamiza. Shana akasema, marafiki walioungana wataangamiza. Tosha akaongeza, nguvu za umoja zitawaangamiza.
Makofi, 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 makofi makubwa. Yeah! Wamefanya kazi sheshe, kazi nzuri, kazi murua. Sema kazi murua.
Mji huo ulikuwa katikati ya jangwa kubwa. Jamii tatu, jamii ya kaskazini, ya kusini na ya kati, zilitegemea maji ya kisima kimoja, lakini maji hayo yalikuwa yakipungua kisimani kila uchao. Je, kulikuwa na watu waliokuwa wakiyaiba? Tosha, Shana na Pato walikuwa marafiki kutoka jamii hizo tatu. Marafiki hao waligundua kuwa viumbe waliotoka katika sayari ya mbali ndio walikuwa wakiyaiba maji kisimani. Viumbe hao waliitwa Shida, lakini watu hawakuyaamini maneno ya watoto hao. Mkuu wa polisi aliitisha mkutano pale kisimani. Watu walipokwisha kukusanyika, mtu mmoja kutoka kusini alipaza sauti, watu wa kati ndio wezi wa maji. Mwanakati mmoja akasema, mwizi ni wewe, ndio maana unasingizia jamii yetu. Wana kaskazini wakaonyesha vidole wanakati wakisema, wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa. Wanakusini wakaonyesha vidole wanakaskazini wakisema, wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa. Wanakati wakaonyesha vidole wanakusini wakisema, wezi hawa, wezi hawa, wezi hawa. Chifu aliwaomba watu wanyamaze. Tumekusanyika hapa ili tujue ni nani anayeiba maji yetu. Pato akasema, mimi niliwaona wezi hao, ni viumbe wenye umbo lisilopendeza na wana majipu mwilini. Mimi niliwasikia. Tosha akapaza sauti. Walizungumza kwa sauti za kukera kama sauti ya mashine. Walisema, binadamu huyo anatusikia. Tumejaribu kunyonya maji yake lakini ana kinga fulani. Watoto hawa watatu wakiungana watatuangamiza. Mimi nilisikia mawazo yao. Shana akasema, viumbe hawa wana nia ya kunyonya maji yote mjini. Mwanakati mmoja akasema, mwanakusini huyu ni kipofu, anajua nini? Shana akasema, ulemavu si ukosefu wa uwezo. Watu wakaanza kugombana, wakaangaliana kwa hasira, wakakunja ngumi na kurushiana vikali. Mkuu wa polisi alipuliza kipenga, nao maafisa wa polisi wakaonyesha bunduki zao. Pato akasema, tukiungana nguvu zetu zitawaangamiza akina Shida. Marafiki hao watatu wakashikana mikono. Pato akapaza sauti, jamii zilizoungana zitawaangamiza. Shana akasema, marafiki walioungana wataangamiza. Tosha akaongeza, nguvu za umoja zitawaangamiza.
Ah, makofi kwao, makofi kwao, kazi sheshe, kazi nzuri. Aha, tuondoke jukwani, tuondoke.